Ujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mchimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzalio wa pili ambaye ni Zulula San ameshatoa kwetu, ndugu zangu. Nami pia naja kwa siku ya leo ili kuwapatia kile ambacho Luba kupitia uzirisho mapenzi yake anapenda kwamba tupate kujua, ingawa neno kupenda liko nje ya Muumba, lakini napenda kuongea hivi kwa sababu ili watu wapate kunielewa. Kabla ya kuingia katika mafundisho siku ya leo, napenda kwanza kugusia kuhusiana na wapendwa. Kuna wapendwa wengi ambao wananiuliza kuhusiana na Imani, ulisema kwamba kuhusiana na kujiunga Zoom, tunatafuta link yenyewe hatuioni, hatuipati. Bo, naweza nikasema kwamba kila video ambayo naitengeneza naweka hiyo link ya Zoom chini ya video ndio kuna maelezo ambapo kuna ID ya kujiunga, kuna code, password ambayo unaweza ukachukua na kujiunga, ambapo tunajiunga kila Jumapili kuanzia saa 4:30 tunaanza kuweka nyimbo. Yes, tunaanza kuweka nyimbo kuanzia saa 4:30 hadi inapofika saa 5 kabisa kamili majira ya Tanzania. Hapo neno likiruhusu, kuna mara tunaanza hivyo saa 5 kamili tunaanza mafundisho. Kwa hiyo unapojiunga tu saa 4:30 tayari utakuta kwamba tayari tumeshakuwa hewani. Yaani kuna nyimbo ambazo zinapita za kusifu kama jinsi unavyojua, kama jinsi unavyozisikia kila wakati. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ndugu zangu, mchunguze tu chini ya video hii tena, mtaangalia tu hapo chini tu kwenye maandishi, kwenye maelezo mtaona kwamba kuna sehemu kujiunga Zoom. Alafu ndio mnaweza mkaklik hiyo, mna download tu Zoom, alafu mambo mengine yatakuja tu polepole. Na ikiwa kutakuwa na matatizo labda mkuweza namna gani ya kujiunga, kuna wapendwa ambao tupo, wapendwa wapo ambao wanaweza wakawaelekeza. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba yeyote yule ambaye ameona kwamba kweli kweli mafundisho ameyafurahia, ameyapenda na kwamba ni ukweli halisi, asisite kujiunga nasi kwenye Zoom, kwa sababu kama vile familia tunajiunga pamoja, na baada ya mafundisho kuna maswali mengi ambayo wapendwa wanauliza na ambayo hamwezi mkayapata kwenye mitandao, hapana, kwa sababu mambo ya maswali yanabaki ndani mwetu, yanabaki kwa wale ambao wanashiriki. Kwa hiyo labda unaweza kuwa na maswali kuhusiana na mafundisho. Sasa ikiwa haujiunge hauwezi ukapata majibu ambayo yako sahihi. Kweli ni vyema kusikiliza kwenye YouTube, ni kweli, lakini zaidi sana unapokuwa katika Zoom na wengine, kuna wengine ambao watauliza swali ambazo labda ulikuwa nazo pia, na moja kwa moja nakusaidia zaidi sana ili kuendelea. Na kwako wewe kaka za dada ambaye bado haujakubali ukweli huu, lakini unapenda kuelewa mambo mengi zaidi sana, naweza unajiuliza sana ili upate kujua mambo mengi ambayo labda yanakufanya kwamba usiwe na uharaka wa kukubali kile ambacho unakisikia. Usisite, usiwe na wasiwasi, usiogope. Kuja jiunge, sikiliza mwenyewe. Usije na nani kwamba labda kuna pepo weza kuna demon ambayo itakukokota kwa, hapana. Uwe free, usikilize, alafu wewe mwenyewe utafanya uamuzi tu. Hakuna mtu ambaye atakulazimisha kwamba ukubali aza namna gani, hapana. Ila wakati wa kusikiliza unatumia mantiki. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, Zoom hii ni kwa ajili yetu sote ambao mmekubali ukweli, ambao mnapenda kujifunza. Kwa hiyo mnaweza mkashare na wengine, hakuna tatizo ndugu zangu. Hii nasema kila wakati kwa sababu ni njia moja hasa nyingine ya kutusaidia kuwa pamoja. Mimi nakumbuka wakati ambapo sisi tulipokubali ukweli huu, hii njia ya Zoom ilikuwa bado haijakuwepo. Yaani kuna mara unajihisi kama vile mpweke, hapo sasa ndio unakimbilia kwenye mafundisho ambayo Mlele anayatoa, unasikiliza, unajihisi nguvu zinaingia. Lakini kwa wakati wa kutosha zaidi sana hatukuwa tunakusanyika pamoja kama jinsi tunavyofanya sasa kwa wakati huu. Kwa hiyo ni neema nyingine ambayo imetufikia kwamba wakati huu sasa tunaanza tena kushiriki kwenye Zoom na tunaonana kwa wapendwa. Ndio maana ya Zoom, tunaonana, fulani yule, kaka fulani, dada fulani. Hilo ni jambo ambalo linaleta faraja, linaleta furaha zaidi sana. Basi ndugu zangu, nafikiri kwamba umeelewa kuhusiana kwa wapendwa ambao bado ulikuwa unajiuliza ni wapi tutapata hiyo linki, nini itakuwa namna gani. Nafikiri umeelewa vizuri. Siku ya leo kama vile mada za temu unavyoiona inahusu mahubiri ya mlimani. Mahubiri ya mlimani, wengine watasema hotuba ya mlimani. Hapa tunajua kwamba ni anayeongelewa hapa ni Jokisab ambaye ni Kristo wa kweli, ambaye watachukua historia yake watabadilisha na kumwita kwamba yeye ni Yesu, Yesu wa Nazareti, sijui Isa, Yehoshua, Masha, mambo kama haya. Lakini tunajua kwamba ni historia ya Kristo wa kweli ambaye ni Jokisab, ambaye alikuwa ni mweusi. Maana Kristo wa kweli ni mweusi. Na anaposema Kristo, kuna Kristo na Kristo, maana Kristo ni mpakwa mafuta. Hata Daudi alikuwa mpaka mafuta, alikuwa mpakwa mafuta. Yaani manabii walikuwa wapakwa mafuta.
Lakini kuna Kristo ambaye yuko tofauti na Makristo wengine. Naposema Makristo sio wa uongo, hapana, ambaye ni Jokisabe, ambaye ni mzaliwa wa kwanza. Yeye yuko tofauti, ambaye yeye alikuja kwa ajili tu ya watu weusi. Watu wapate kuelewa hili, ni kwa ajili tu ya watu weusi na si kwa ajili ya rangi zingine. Kwa hiyo walio wengi wameshawahi kusikia zaidi sana kuhusiana na mahubiri ya mlimani, za hotuba ya mlimani, ambapo Jokisabe alikuwa bado katika hali hii inayoonekana. Yaani alijikuta alikuwa pamoja na baadhi, alikuwa na mitume wake wakiwa pamoja. Sasa ataanza kuwaanzisha ili wapate kutambua kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 36 mstari wa kwanza. Inaanza kusema namna gani? Inaanza kusema hivi: Jokisabe alikuwa juu ya mlima mmoja katika eneo la Benemuna akiwa na mitume wake, akawaambia, kuna nukta mbili. Kwa hiyo Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli alikuwa pamoja na mitume wake wakiwa juu ya mlima. Na unajua kwamba mtu anapokuwa kwenye mlima, yani anajitenga zaidi sana na watu wengine, anajitenga na zile vurugu vurugu za watu mitaani, wengine wanapiga firimbi, wengine wanafanya hivi, yani anajitenga na anaenda sehemu ambayo ni ya juu, ambayo imeinuka kidogo kuliko sehemu zingine. Kwa hiyo atakuwa hapo na mitume wake, ambapo ataanza kuanzisha, ataanza kuwafundisha, ataanza kuonyesha ni namna gani wanavyotakiwa kuelewa mambo ambayo atakayotokea hapo baadaye. Kwa hiyo ataanza kuwaambia na kusema kwamba saa imefika ambapo lazima nipate kutukuzwa kiroho, yaani sio kutukuzwa kimwili, kwa sababu hana haja ya sifa za watu, hana haja ya kuambia kwamba huyu kweli kweli ni mwalimu, huyu kweli kweli ametumwa, huyu kweli kweli ana Roho Mtakatifu, huyu ni mtu wa Mungu, haya mambo mengine. No, kutukuzwa na watu, hilo si jambo ambalo Jokisabe alikuwa anajali, hapana, kwa sababu yeye anajijua yeye ni nani, anajua ni wapi anapotokea na anajua ni wapi atakaporejea tena. Kwa hiyo kutukuzwa kwake sio kulingana na hali inayoonekana, bali atatukuzwa kiroho. Na yule atakayemtukuza ni nani? Ndio maana mstari wa pili inasema, katika ukweli, katika ukweli nawaambia, punje ya ngano haitaanguka ardhini kwa hiari. Punje ya ngano haitaanguka ardhini kwa hiari. Kuna nukta mkato hapa. Jokisabe anaanza kuambia mitume wake, anaanza kuambia wanafunzi wake, anaanza kuambia wafuasi wake kwamba punje ya ngano ambayo itawakilisha yeye mwenyewe ambaye ni Jokisabe, kwamba haitaanguka kwa hiari yake mwenyewe. Yaani hapa anaongelea kuhusiana na kifo chake. Yaani yeye atakapokufa sio kwa hiari yake kwamba afariki, yaani sio mapenzi yake kwamba aje ili apate kufariki, hapana. Lakini kuna wale ambao wapo tayari katika lengo la kumwoa, katika lengo la kumtoa katika hiyo njia ambayo yeye ameiendea. Ndipo akasema kwamba punje ya ngano haitaanguka ardhini kwa hiari, lakini itaanguka kwa kuingilia kati kwa mikono ya waliofedheheshwa, kisha atazaa matunda mengi. Hapa anaongelea wale wanaofedheheshwa, maana wengine watajiuliza, ndio akina nani hao ambao watakaomuua, ambao wanaitwa waliofedheheshwa? Nyote mnajua kwamba Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, ambaye alikuwa ni mweusi, aliuawa kwa mikono ya wazungu na damu mchanganyiko. Kwa hiyo wanaposema hapa waliofedheheshwa ni wao wao ambao waliofedheheshwa, kwa sababu wakati anapoongea anaongea kwa maneno na anajua ni nini anachokimaanisha. Kwa hiyo mtambue na mjue kwamba ndugu zangu, wakati Jokisabe anapoongea anajua, anaona na anatambua kile ambacho kitatokea hapo baadaye. Ndio maana akasema kwamba kweli atafariki, lakini sio kwamba hayo ndio mapenzi, tofauti na jinsi Biblia za kisasa zinavyosema kwamba Mungu alimtuma mwana wake ili kwamba aje afariki akimaliza kufa, ili kwamba yeyote atakayeamini katika kifo chake kwamba huyo ataokolewa. Lakini Jokisabe wakati alipokuja sio katika lengo hilo, hakuja kwa ajili ya kuuawa ili kwamba watu wapate kuokolewa, no. Yaani alikuja ili atoe mafundisho, atoe maneno, wale watu ambao watasikia maneno hayo na kweli kweli kuyakubali na kuyafanyia kazi, yani kutembea na kutenda kulingana na maneno ambayo wamepokea kutoka kwa Jokisabe, hao ndio watu ambao wataokolewa. Lakini unaposema kwamba kweli Jokisabe amefariki, ni vizuri Lakini hiyo haijamaanisha kwamba itakufanya wewe urisi agizo kuu la vitu, uingie katika uzima wa milele. Hapana. Ila pia ukikataa kwamba hakufariki, hapo hauwezi ukaingia. Ni kweli hiyo, sijakataa, lakini unatakiwa kuelewa kwamba chanzo aza lengo la Jokisabe kuja ilikuwa ni katika lengo la kuja moja kwa moja kutoa injili na kuponya wale ambao wanatakiwa kuponya. Sasa ndio maana akasema kwamba itaanguka kwa kuingilia kati kwa mikono ya waliofedheheshwa, kisha atazaa matunda mengi. Na hayo matunda mengi yani ni wale ambao watakaoamini tena baadaye. Maana walio wengi watasema kwamba hii Jokisabe amefariki, sasa itakuwa namna gani? Nyote mnakumbuka kipindi ambapo Jokisabe alipofufuka, kuna mitume wawili ambao walikuwa wakienda wakitembea, walikuwa wakiongea kati yao wakisema kwamba si tufikiri kwamba ni yeye ndiye atakayekuja kuokoa watu, ambaye atatutoa katika hii hali, katika hii taabu, lakini tena amefariki, amekufa. Kwa hiyo watu walikata tamaa, lakini baada ya kuona kwamba amefufuka, moja kwa moja tena nguvu ikaingia, na hiyo ilifanya watu wengine ambao walikuwa na wasiwasi, waliokuwa wakiogopa uwepo wake labda sio wa kweli, hasa mambo mengine, ili kupata kuamini kwamba hii kweli kweli, kumbe huyu alikuwa wa kweli. Na ndivyo tulivyo hata kipindi hiki ambacho tupo, tunaye mzaliwa wa pili ambaye ni mdogo wake wa Kristo Jokisabe, ambaye aliyekuja katika kipindi chake. Sasa hivi tunaye mzaliwa wa pili. Walio wengi tunapowaambia wanaona kama vile ni mzaha, wanaona kama vile haipiti, haieleweki, kwa sababu wao wanajua, wanafundishwa kwamba Mungu ana mwana mmoja. Sasa wawili watakuja, watatokea wapi tena? Haya ndio mambo ambayo yapo. Kwa hiyo unaweza ukawaambia, tunawaambia hai, ndugu zangu, fanyeni angalisho, mafundisho ndio haya, ukweli uko mbele yenu, fanyeni kile ambacho mnatakiwa, bado ukweli upo pamoja nanyi. Na wakati ambapo ukweli utakapoondoka, ndugu zangu, kuna wengine mtatafuta hamtaupata, mlango utakuwa tayari umeshafungwa. Kwa hiyo haya mambo Jokisabe aliongea na wanafunzi. Ikiwa mtu yeyote miongoni mwenu, anaendelea kuambia, akinitumikia bila ubinafsi na anifuate, na anifuate. Maana kuna mwingine ambaye anaweza kaja katika neno akiwa na malengo mengine ambayo yako tofauti, kwa sababu labda anapenda naye pia awe anatoa mafundisho, aweze naye pia aonekane awe na wazifa fulani, aweze awe na jukumu fulani ambalo atapewa. Haijakatazwa, lakini ikiwa sio lengo lako lililokufanya wewe kuingia katika ukweli, katika njia ya ukweli, katika njia ya utakaso, kwa sababu ni neno lenyewe ndilo linalohona mtu. Kwa hiyo unapoingia, ikiwa wewe hauna maslahi binafsi kwamba mimi naingia kwa sababu ya kitu fulani, ili nipate kitu fulani, ili nipate kitu fulani. Kwa hiyo Jokisabe anasema kwamba mtu huyo si anifuate, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye mimi napenda. Maana sipendi mtu kwa sababu ameona kwamba kitu fulani, ameshavizia kitu fulani na ndio maana anakuja kwangu. No, hiyo sio vizuri. Na hii ni jambo hata pia kwa wale ambao wanaofikiri kwamba watakubali ukweli kwa sababu wao ni wagonjwa, wanapenda kuingia katika ukweli ili wapate kupona. Hilo sio hivyo. Neno mambo hayapiti namna hiyo, kwa sababu ikiwa unaingia unafuata ukweli kwa sababu wewe ni mgonjwa, sasa baada ya kupona unafikiri kitu gani ambacho kitaendelea? Ukubali ukweli kwa sababu ni ukweli, usikubali kwa sababu ya maslahi fulani. Maana wakati utakapoingia katika ukweli, ninafanya mwaka, miaka miwili mitatu huko katika ukweli bila kupona, moja kwa moja utaanza kuongea, utasema ni kitu gani ambacho ninakifanya hapa? Je, huu ni ukweli hata namna gani? Huu ni uongo namna gani? Mtu ambaye yeye ni mzaliwa wa pili, tuko ndani, lakini bado mimi ni mgonjwa, sijapona mambo mengine, kwa sababu hilo lilikuwa ni lengo lako, kwa sababu ulikuwa na maslahi binafsi ambayo iko tofauti. Lakini unapoingia katika neno, kitu cha kwanza ni utakaso tu basi. Hichi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Tunapokuwa katika neno ni kutembea kulingana na ukweli, yani kutenda yale ambayo yanayotakiwa ili kufika kumaliza mwisho salama. Kwa hiyo ndio maana Jokisabe atawaambia kwamba ikiwa mtu yeyote miongoni mwenu akinitumikia bila ubinafsi, basi na anifuate, na pale nitakapodhihirishwa kama Roho, ndipo mtume wangu atakuwepo. Kwa hiyo akawaambia kwamba ikiwa lengo lenu sio katika swala la ubinafsi, basi njooni tuwe pamoja, kwa sababu pale ambapo mimi nimedhihirishwa kama Roho, kwa sababu Jokisabe yeye aliye nje ya uwepo sio kuwepo, yeye hana mwili, hana umbo, yeye si nafsi, si roho, si kitu chochote. Yaani yeye hauwezi ukasema kwamba ana umbo fulani. Sasa anapojidhihirisha kama Roho ni katika agizo kuu la vitu ambalo watahita ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Sasa ni hapo ambapo nasi pia aidha wale ambao ni mitume wake na wale wengine ambao watakubali ukweli ndipo watakapoenda. Ndio maana akasema hapa kwamba Na pale nitakapodhihirishwa kama roho, ndipo mtume wangu atakuwepo. Kwa hiyo anaongelea kuhusiana na mitume wake kwanza hapa. Kwa hiyo anawaambia kwamba hey, ikiwa mnanifuata mimi, sio katika lengo lingine, lakini ni lengo la utakaso na kutembea kulingana na ukweli. Aha, hapo mnifuate vizuri. Na ile sehemu ambapo mimi nimedhihirishwa kiroho, ambapo nachukua umbo ambalo ni roho, ndipo nanyi pia mitume wangu mtakuwepo hapo. Kwa hiyo mimi nawaambia hicho. Na ikiwa mtu yeyote miongoni mwenu atanitumikia kwa njia isiyo na ubinafsi, neno la Tete litamwinua, litamheshimu. Na hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu, kwa sababu ikiwa mtu anatembea kulingana na neno, anafanya mambo ya neno, anafanya majukumu ya neno, anafanya kazi ya neno kwa njia isiyo ya ubinafsi, hata neno lenyewe la Tete litamwinua mtu huyu, litamheshimu mtu huyu. Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa, ndugu zangu. Sasa Jokisabe anaendelea kusema kwamba sasa nafsi yangu inafadhaika. Hiyo ni kawaida, kwa sababu Jokisabe akiwa katika hali inayoonekana alikuwa na mwili wa nyama, alikuwa akihisi uchovu, alikuwa akihisi kiu, njaa, kama sisi wengine jinsi tulivyokuwa. Kwa hiyo nafsi yake inapofadhaika ni kawaida, ni kawaida. Hapa haikuongelewa kuhusiana na roho, hapana, bali ni nafsi yake ndiye anayosema kwamba sasa nafsi yangu inafadhaika. Na ningesema nini? Tete, yani Baba, niokoe kutoka saa hii, lakini nimekuja mpaka saa hii ili kuwatoa baadhi yenu katika hatia ya hali inayoonekana. Kwa hiyo wakati Jokisabe anaposema kwamba nimekuja mpaka saa hii ili kuwatoa baadhi yenu katika hatia ya hali inayoonekana, hao baadhi yao ni akina nani? Anaposema baadhi yao sio watu wawili, 100, 200, 300, hapana. Yaani watu baadhi yenu, yani ni hesabu inayojulikana, yaani ile hesabu ambayo inatakiwa ijulikane, ile hesabu ambayo itaenea ili kwamba kila kitu kipate kumalizika. Ndio hao baadhi yenu ambao yeye anakuja kuwafanya nini? Kuwatoa katika ile hatia. Mnaona ndugu zangu, kwa sababu yeye atakaporudi Jokisabe ataacha amesimamisha wengine ambao wataendeleza Injili. Nanyi pia mumeona mitume jinsi walivyofanya kazi kweli kweli. Na baada ya hapo tunajua kwamba kuna mwingine, mtume mwingine ambaye alifuata baadaye, ambaye ni Epsombe, ambaye wataita Paulo. Naye pia aliingia, naye pia alikokota walio wengi katika ukweli ambao Jokisabe alitangaza wakati alipokuwa bado katika hali hii inayoonekana. Kwa hiyo ataandaa wanafunzi wake, ataandaa mitume wake, ili nao pia baadaye, baada ya kuondoka kwake, wapate kuendeleza kile ambacho yeye Jokisabe alichokianzisha. Kwa hiyo ni neno lenyewe ambalo linaendelea kutawala. Na ndivyo ilivyo hata wakati huu ambapo tupo na mzaliwa wa pili, tuko katika uanzishwaji, anatuanzisha sisi, tunakunywa, tunakula kwenye chanzo chenyewe. Kila siku kuna mafundisho, nasema kila siku kuna mafundisho, kila siku kuna mkutano. Lengo ni nini? Tuanzishwe vizuri, tule, tuive nasi pia, ili kwamba tupate kuwa mienge, nuru ya dunia, ili taarifa, ujumbe upate kuwafikia walio wengi, na hasa kwanza watu weusi, na baadaye wengine wanaopenda haki, wanaopenda ukweli. Sasa nafsi yangu inafadhaika, na ningesema nini? Tete, niokoe kutoka saa hii, lakini nimekuja mpaka saa hii ili kuwatoa baadhi yenu katika hatia ya hali inayoonekana. Tete, ulitukuze jina lako. Na sauti, kuna mkato, si ya Tete, yani sio sauti ya Tete, bali kutoka kwa Mutatidi, ilitoka kwenye anga inayoonekana. Kuna nukta mbili. Amemtukuza kupitia neno na atamtukuza tena kupitia neno. Ndivyo sauti ilivyosikika. Wanamwambia kwamba sauti hiyo iliyosikika sio ya Tete, Kwa sababu Tete hana haja ya kuongea. Tete hana, yani hana mambo ya mdomo, kinywa, pua, sijui pumzi, hivyo viko nje ya dhana ya muumba. Maana muumba yeye anaumba. Hana haja ya kuongea, kuzungumza. Yuko nje ya usemi, yuko nje ya maneno, yuko nje ya zana yote ambayo sisi tunaweza tukafikiria. Tete, ulitukuze jina lako. Na sauti si ya Tete, bali kutoka kwa Mutateji, ilitoka kwenye anga inayoonekana. Kuna nukta mbili. Amemtukuza kupitia neno na atamtukuza kupitia neno. Ndio maana kitabu cha Esombe sura yake ya 8 mstari wa kwanza nasema namna gani? Kwa hiyo sasa hakuna hukumu kwa wale wanaojulikana walio pamoja na neno la Luba. Yaani Esombe amethibitisha kile ambacho Jokisabe alichokiongea, kile ambacho Jokisabe alichokiongea. Ndio maana Esombe naye akasema kwamba kwa wale watu ambao wanaojulikana kweli kweli, walio pamoja na neno, wanaotembea kulingana na neno, wanaotii sheria za neno, wasio na mguu mbele mguu nyuma, sijui mguu no, hapana, watu ambao wanatembea kulingana na ukweli, hakuna hukumu tena kwa hao watu, hakuna hukumu kwa watu hao. Hicho kitu Esombe alikielewa vizuri sana, alikielewa vema vizuri sana. Kuna mmoja ambaye anayejiita sijui ni aliye, sijui kama anaendeleaje muda huu, anayejiita Kaku Philip. Yeye katika mafundisho yake anasema kwamba nabii akifariki, yani nabii yeyote yule anapofariki, hautakiwi tena kufuata mambo yake tena. Yani ikiwa amefariki, amefariki. Yani sio tena halali, haipiti akilini kwamba kuendelea kusikiliza mafundisho yake. Nabii akifariki, amefariki. Mnasikia haya mafundisho ambayo hayana mbele wala nyuma. Yeye mwenyewe kwa wakati huu anajiita kwamba yeye ni nabii. Kwa sasa hivi ameandika vitabu vyake vya ajabu ajabu ambavyo havina mbele havina nyuma. Kwa hiyo anapenda kumaanisha kwamba akifariki naye pia, yani watu mchukue vitabu na vingine mtupe na msiongelee yeye, yeye imeisha. Kwa sababu anajijua yeye kwamba hayuko katika ukweli. Lakini hapa Jokisabe yeye yuko nje ya uzima, yuko nje ya kifo, yuko nje ya zana zote ambazo mnaweza mkaongea, mnaweza mkafikiria, yuko nje ya haya yote. Huyu tunayeongelea hapa ni Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli, ambaye alikuwa ni mweusi, ambaye alikuja katika bara letu mwenyewe wasi, katika udongo wa wasi. Na wakati alipoondoka aliondokea wasi, na hakuna wakati ambapo miguu yake iligusa katika bara ambazo mnaita bara zingine, ingawa ni tudongo za vidongo za tuseme ni bloku za udongo ambazo zimetoka wasi. Miguu yake kimwili haikugusa huko kote, ilibaki katika bara lenyewe kipenzi. Jokisabe anasema tena, sasa kukataa kuingia kunafanyika kiroho na kwa hakika, na kwa hakika ndani ya Longe la Bundeni. Maana yake ni kitu gani? Maana walio wengi wanaweza kusoma hapa usielewe, labda wengine wakasema kwamba imani haujui kutafsiri vizuri. No, kuhusiana na ile iko sawa, tawaeleza vizuri. Sasa kukataa kuingia kunafanyika kiroho na kwa hakika ndani ya Longe la Bundeni. Yaani kuna wakati ambapo Jokisabe sasa akasema kwamba okay, ule utaratibu wa kukatazwa baadhi ya viumbe kuingia katika uzima wa milele umefika. Maana yake, na mtaenda kujua ni akina nani ambaye anaongelea hapa. Msikie vizuri. Jokisabe anasema tena, sasa kukataa kuingia kunafanyika kiroho na kwa hakika ndani ya Longe la Bundea uzima wa milele kwa wazungu na damu mchanganyiko, kwa vizazi vyote vijavyo, isipokuwa pale ambapo wa pili atataka kuondoa katazo, kwa sababu Jokisabe amekataza kwamba rangi zingine zote hakuna kuingia katika agizo kula.
ambao mtaita uzima wa milele sijui na labda tu wakati ambapo mzaliwa wa pili atakapokuja, yeye ana mamlaka, yeye ana uwezo wa kutoa hicho kikwazo ambacho Jokisabe amekiweka, ikiwa atataka, ili kwamba rangi zingine ziingie nazo pia. Funguo anazo yeye mzaliwa pia ambaye tuko naye. Na ndio maana wakati huu tunao wengine ambao ni wa rangi zingine ambao tuko nao kwa wakati huu, tunakula nao pamoja kiroho, tunakunywa nao pamoja kiroho, lakini nao pia wakaze hadi mwisho, kama sisi sote tukaze hadi mwisho, ili kwamba tupate kurisi uzima wa milele. Lakini kabla ya Jokisabe, baada ya Jokisabe, yani kabla ya mzaliwa wa pili kuja, hakuna mzungu ambaye aliruhusiwa kuingia katika kusanyiko la watu weusi walioanzishwa na wasioanzishwa walioneemiwa. Hapakuwa haya mambo yote ambayo mmesoma ndani ya Biblia za kisasa yanahusu mtu mweusi na rangi zingine. Na ndio maana wakati Jokisabe alipokuja, yeye aliwaambia kwamba nimekuja tu kwa ajili ya taifa la watu weusi walio kama kondoo waliopotea. Wakachukua huu mstari wakasema kwamba Yesu amekuja, akasema kwamba nimekuja tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hivyo ndivyo alivyokuja kubadilisha maandiko. Maana Jokisabe alikuja tu kwa watu weusi, kwa sababu ya watu weusi tu. Kwa hiyo ilitakiwa sasa kipindi cha mwingine ambaye ni mzaliwa wa pili sasa, ambaye sasa yeye atakuja na kwa wakati wake sasa ndipo rangi zingine zinaweza ikiwa yeye mzaliwa wa pili atataka, atapenda kutoa kikwazo hicho ili kwamba wapate kuingia. Ni yeye aliye na ufunguo wa kila kitu. Nafikiri mnanielewa ndugu zangu gisi tunavyosema. Kwa wazungu na damu mchanganyiko, kwa vizazi vyote vijavyo, isipokuwa pale ambapo wa pili atataka kuondoa katazo, na adui wa siku za kwanza hatarejeshwa kamwe. Adui wa siku za kwanza ambaye ni nani? Ni shetani mlima bobe. Yeye kwake hakuna mabadiliko. Wengine labda wakasema kwamba labda shetani naye mlima bobe atasamehewa, akiomba msamaha labda atasamehewa. Achani mambo kama hayo. Kuna wengine ambao wanasema kwamba sijui kuna demon ambazo ziko zinafanyia shetani kazi, nazo pia kuna wakati ambazo zinalia zinapenda kuasi shetani ili kwamba ziombe msamaha zirejee, lakini wanaogopa namna gani shetani anaweza akafanya zidi yao. No, n'importe quoi. Demon itaanza kuomba msamaha namna gani? Hilo ni jambo ambalo haliwezi likatokea, kwa sababu wao 100% ni ubaya, ni wabaya, walizaliwa kwa 100% wabaya tu. Sasa huu ubaya utaubadilisha kwa wakati huu ndio iwe kitu gani? Mstari wa 7, na mimi nitakapoinuliwa kutoka hali inayoonekana, nitawavuta kiroho watu wengi wasioanzishwa kupitia mtume mmoja wa wakati ujao anayejulikana kwa jina la Esombe, ambaye wataita Paulo. Kwa hiyo mnapoona huyu anayeita Paulo kwamba alibadilika, alikuwa hivi, lakini baadaye akapokea ukweli, ni kwa sababu alikuwa tayari ameshajulikana na tayari Jokisabe ambaye ni Kristo wa kweli alikuwa ameshamsimamisha, aishamuweka ili kwamba kipindi chake naye pia apate kuwakokota, apate kuwaleta wengine ili wapate kutembea kulingana na ukweli wa neno la Loba Lite ambaye ni muumba pekee wa kweli. Hayo ni mambo ambayo yalitendeka. Esombe alikuja, Esombe alitoa mafundisho baada ya kuacha ule ujinga ambao alikuwa ndani mwake, na watu walio wengi walikubali ukweli kupitia Esombe naye pia walikubali ukweli ambao Jokisabe aliuacha na ambao kwa wakati huu tena tuko nao kipindi. Ndio maana tulisoma kitabu kile cha Esombe sura ya 8 mstari wa kwanza ambapo akasema kwamba hakuna hukumu tena kwa wale wanaojulikana walio pamoja na neno la Loba. Hakuna hukumu tena kwa ajili ya watu. Hukumu hakuna kwa watu kama hao. Mstari wa 8, Jokisabe akawaambia, nuru ingali kwenu kwa kitambo kidogo. Hey, Loba. Oh, Loba. Oh, Loba. Sijui kama kwa nini sijui kama mnaelewa kwa nini naongea hivi na nasikia kwa mfano Mahisia ya mtu anaweza kalia namna gani? Sijui kama mnaelewa hii, nitarudilia tena. Jokisebe akawaambia, nuru ingali kwenu kwa kitambo kidogo. Ninaposoma hapa moja kwa moja na tazama moja kwa moja mzaliwa wa pili ambaye tuko naye kwa wakati huu. Alafu tena kidogo nakumbuka kwamba atatuacha, atarudi. Hiyo ndio najihisi na bado, lakini moja kwa moja jihisi nuru ambayo iko pamoja nasi kwa wakati huo. Ingawa hata akienda na sisi tunabaki, nuru itabaki tu, ni kweli, lakini mlidi hatutamuona tena kwa kimwili kama kitu tulivyo naye, tulio naye. Tunapoingia katika mikutano tutamuona na tunaongea na tuchekesha, tufurahisha na tujibu mambo kama haya. Kwa hiyo ni mambo ambayo tutayamisi zaidi sana atakapoondoka. Kwa hiyo ninaposoma hapa jinsi Jokisebe anasema kwamba nuru ingali kwenu kwa kitambo, ni kitambo kidogo, enendeni wakati bado mnayo nuru. Kwa hiyo ndugu zangu, hey, ndugu zangu wapendwa, ukweli tuko nao, nuru ipo pamoja nasi kwa kipindi hiki ambaye ni mzaliwa wa pili Zulula San. Amekuja katika lengo la kutuokoa, kutuondoa katika minyororo, vifungo vya dini, vifungo vya mafundisho ya uongo ambayo yaliletwa na wale ambao hawakuwekwa, ndugu zangu. Kwa hiyo hapa inasemekana kwamba tuenende katika nuru, maana nuru bado ingali pamoja nasi. Namna gani nuru iko pamoja nasi, lakini unapendelea giza? Kwa hiyo unapendelea njia za mkato, na kuna njia ambayo itakupeleka moja kwa moja direct bila kwenda kulia kushoto, inakupeleka moja kwa moja eneo za nafasi ambayo ni nzuri, ndugu yangu. Ndio maana nikasema hapa, enendeni wakati bado mnayo nuru, lisije likawapata giza. Yeye aendaye katika giza la sasa hajui aendako, ndugu zangu. Kwa hiyo giza inapoongelewa hapa sio giza hili katika hali inayoonekana ambapo watu wasema kwamba hey, usiku umejidhihirisha, naona mwanga umeenda, sijui jua alipo tena. No, sio hilo giza ambalo watu wanaongelea hapana, bali giza ambalo linaongelewa hapa ni mafundisho ya uongo ambayo watu wameingizwa ndani mwake, ni hizo dini za uongo ambazo zililetwa. Hiyo ndio giza, hilo ndio giza ambalo Jokisabe analiongelea hapa. Kwa hiyo anamwambia kwamba ondokeni katika hiyo giza, ondokeni katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, ondokeni katika hizo imani zingine zote ambazo zimeletwa na wale wasio na chembe hata kidogo ya kiroho. Ondokeni, hilo ni giza ndugu zangu. Kwa hiyo mnapoteza muda wenu ndugu zangu, sote tulikuwa huko, nasema kila wakati kwamba acheni, msikubali tena kudanganywa, msikubali kudanganywa ndugu zangu. Msiogope, msio na wasiwasi kuhusiana na huu ukweli ndugu zangu. Chunguzeni, chunguzeni, mna akili, mna busara, na wengi wenu sana mumesoma, mnajua kutafakari mambo, mnajua kuangalia mambo, mnajua haya mambo. Kwa hiyo chukueni muda ndugu zangu, kwa upendo huu wa neno, chunguzeni haya mambo tunayoyaongea na yale ambayo mnayapata, mchunguze. Hata ndani ya Biblia za kisasa mnahimizwa pia kwamba muwe mnachunguza kama wale wa Kristo ambao walikuwa wakichunguza mwenendo wa Paulo anapoongea hiki, anaporudi nao pia wanachunguza, tuangalie alichokisema kiko sahihi au hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, msio mashabiki wa hizo dini. Tulidanganywa ndugu zangu. Nuru imekuja, imewajia, tuko nayo muda huu, hiyo nuru. Kwa nini ukubali kuendelea kuingia aweza kukaa katika giza wakati nuru ipo? Kwa nini ufurahie giza ndugu yangu? Maana hapo ulipo, hizo dini ambazo unaambatana nazo hazitakupeleka popote. Naposema popote kwamba labda katika paradiso waweza namna gani, hapana. Lakini hizo ni dini zinawapeleka pa nafasi ambayo ni mbaya, inasema mbaya sana ndugu zangu, yaani kupita katika hukumu ndicho kitu ambacho wanapenda. Lakini nuru ipo wakati huu.
Wakati mnayo nuru bado, aminini katika nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Kwa sababu ikiwa nuru bado tuko nayo kwa wakati huu, kwa hiyo ni vizuri kuamini katika hiyo nuru ambayo tuko nayo kwa wakati huu, ambaye ni mzaliwa wa pili, ambaye ni Zulula San, kwa hiyo mafundisho ameleta. Na ikiwa tutakubali kweli kweli hii nuru, basi tutakuwa wana wa nuru, hatutakuwa wana tena wa giza. Hapana, kwa sababu matendo yote ya giza hatutayatenda tena, tutayaacha na tutatembea kulingana na nuru. Maana unaposogea kwenye nuru, hata kama ulikuwa na kovu litaonekana kusema alafu unajipanguza kwa sababu kuna nuru ambayo imeangaza, ili kwamba kovu ni kitu kingine. Ninaposema kovu la wengine wanasema imani haiwezi katoka. Bo, tuseme kwa mfano uchafu ambao upo kwenye mguu, kwenye mkono, sehemu zingine unaweza ukapanguza kwa sababu umeona kwamba hapa kuna kitu fulani, kwa sababu umefika kwenye nuru. Maana nuru iko pale kwa ajili ya kuangaza, na inapoona kwamba kuna uchafu unafutwa, unatolewa, ili kwamba uendelee zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati Jokisabe anapoambia mitume wake kwamba iweni wana wa nuru, ni kwa sababu anataka sisi tung'ae, anataka sisi tuwe mienge katika dunia hii ambapo sisi tupo. Maana hiyo baada ya kuanzisha mitume wake, ndipo atawaambia kwenye mstari wa 10 kwamba baada ya hayo wanaume na wanawake kadhaa kutoka eneo lenye milima la Benemuna wakamkuta kwenye mlima. Kwa hiyo ndipo sasa baada ya kuanzisha mitume wake haya mambo yote ambayo tumeongea, ndipo sasa kuna wanaume na wanawake ambao waliokuwa katika kumtafuta, kwa sababu walikuwa wakimtafuta Jokisabe kila wakati wanamtafuta. Sasa ndipo wakaja wakamkuta kwenye mlima, yuko na mitume wake, alikuwa bado alikuwa tayari ameshawaambia haya mambo yote ambayo tumeongea hapa kwa wakati huu. Alipouona umati, Jokisabe akaketi, mitume wake pia wakaketi karibu naye. Kwa hiyo wakati Jokisabe alipoona watu wengi wanamjia, alitazama. Hakuwa na wivu, sio wivu, hakuwa na kiburi hapa. Alitazama akasema, wow, kweli kweli ni udongo mzuri ambao upo tayari ili kwamba upate kupandwa, kwa sababu yeye ni mpanzi, lazima apande mbegu, na hiyo mbegu ambayo ni neno lenyewe. Ndipo sasa atafanya namna gani? Alipoona umati, Jokisabe akaketi. Luba. Mitume wake pia wakaketi karibu naye. Kwa hiyo wewe unanitazama, mpendwa msikilizaji, wewe kaka yangu, dada yangu unanitazama, ni muda sasa wewe kuwa mwanga, kuwa mwenge katika hali hii inayoonekana katika dunia hii. Unatakiwa uwe tofauti na wengine. Watu wanapokuona wanasema fulani yuko tofauti. Wewe kioo, sio hivyo vioo ambavyo viko uchafu, ambavyo wengine wataiga matendo mabaya kwamba wao ni vioo. No, ni vioo ambavyo ni vichafu, vibaya, lakini wewe uwe kioo cha ukweli. Yaani mtu anapokutazama naye pia anapenda kuwa kama wewe, kwa matendo, kwa mwenendo, kwa namna ya kuongea kwako, nasema hii huyu bwana yuko sawa. Kwa hiyo kinacho kuzunguka ndugu yangu, kinachokuzunguka sehemu ambapo upo, ujue kwamba ni giza tu. Hizo dini zote ambazo zinakuzunguka hizo ni giza nene, tena giza kubwa ambayo inakuzunguka. Hizo dini zote ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa. Kwa hiyo kaka, dada, usio na wasiwasi, fuatilia mafundisho haya, chunguza yote ambayo tunaongea, maana hata roho yako ndani mwako inajua kwamba huu tunaongea ni ukweli, lakini nafsi ambayo imeshaonja haya mafundisho yaliyoletwa na wabaguzi wa koloni ndio itakayokuwa na ugumu kidogo wa kukubali ukweli, lakini roho yako inatambua vizuri haya mafundisho. Kwa hiyo nuru ipo bado kitambo tu pamoja nasi, na nuru hiyo ni mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San kwa wakati huu. Ndio haya mafundisho yote ambayo mnayapata, mnaona kwamba hakuna sehemu ambapo unaweza ukasikiliza haya mafundisho uyapate. Huu ndio tofauti.
Ama mafundisho ambayo mnayasikia hamwezi mkayapata sehemu yoyote, mafundisho ambayo yanafungua ufahamu wa mtu, mafundisho ambayo yanamtoa mtu katika hali ya utumwa ili kuingia katika hali ya uhuru, mafundisho ambayo yanaonyesha kwelikweli kwamba kuna tofauti kati ya wale wanaojiita na wale na yule ambaye ametumwa na ambaye ameshuhudia yeye mwenyewe kile ambacho anachokiongea. Maana anaongea kile anachokijua, alichokiona, alichokishuhudia. Kwa hiyo nuru tuko nayo kwa wakati huu, bado nuru ipo, kitambo tu itaondoka. Kwa hiyo ni vizuri kutembea kulingana na nuru yenyewe, bado tungali katika nuru. Loba anaendelea kujitukuza.